Naam, sehemu ya nne ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha iliongozwa na matukio mengi mno baada ya kuwa anahitaji sasa kuachana na kazi ya shetani na kumtumikia Kristo Yesu. Alikutana na majaribu ya hapa na pale ambayo kimsingi yalimpelekea kukata tamaa na akatamani kurudi kule alikokuwa awali katika ufalme wa giza. Majaribu haya ya Bwana Elias yalifuatia baada ya kuongozwa sala ya toba na mmoja wa watumishi wa Mungu, ambapo Bwana Elias alikiri kabisa kuachana na matumizi ya nguvu za giza na kumtumikia Kristo Yesu. Sasa baada ya Elias kukiri kumtumikia Kristo Yesu, wale wachawi wenzake walikuwa wakimwijia mara kwa mara alipokuwa kanisani au katika sehemu nyingine yoyote. Na kikubwa zaidi walitaka kufahamu ni kwa sababu ipi hasa aliweza kuamua na kuachana na matumizi ya nguvu za giza, ikiwa ni pamoja na uchawi na uganga wake. Kutokana na kuwa hakuwa na jibu la moja kwa moja, waliweza kumsumbua na kumfuata kila mahali, na wakati mwingine alifuatwa na wale watu kutoka katika kile chama cha siri cha Freemason, wakimtaka aweze kujiunga nao katika chama hicho, baada ya kuonekana maisha yake yamekuwa ni magumu mno kupitiliza, baada ya kuuza mali zake zote alizokuwa nazo, magari, majumba, viwanja na vitu vingine vyote alivyokuwa navyo, vitu alivyovipata kupitia uganga au uchawi. Kwa kipindi ambacho Bwana Elias aliamua kusimama kwa miguu miwili yote akiwa amesimama ndani ya Kristo Yesu, alichukua jukumu la kufika katika huduma ya ukombozi. Na hii ni baada ya kuelekezwa na mmoja wa watumishi wa Mungu kuwa afike katika huduma ya ukombozi, ambako alikiri kuwa kuna nguvu kubwa ya Mungu ambayo ingeweza kumfungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali na vizito alivyokuwa ameingizwa kutokana na maagano makubwa aliyokuwa ameyafanya. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo hawezi kuikumbuka vizuri tarehe yake. Alifika katika huduma ya ukombozi katika ile kambi ya kufunga na kufunguliwa, na baada ya kufika Bwana Elias anaeleza kuwa alihisi kitu kizito kutoka mwilini mwake, na hii ni baada ya kukanyaga katika hema la huduma ya ukombozi kabla hajafanyiwa maombi. Baada ya hapo Bwana Elias aliendelea na wokovu na sasa amesimama. Ungana nami msikilizaji kufahamu mambo mengine mengi ambayo yatajiri katika sehemu hii ya tano ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha, simulizi tuliyoianza siku kadhaa zilizopita katika sehemu ya kwanza, ya pili na katika sehemu ya tatu na ya nne. Hii leo tunaendelea tena katika sehemu ya tano ya simulizi yake. Ungana nami kuanzia sasa hata tamati. Ujumbe wako msikilizaji utautuma katika nambari yetu ya simu ya hapa studio 0765 104103. Kadhalika pia msikilizaji, usisite kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Usisite pia kuwasiliana nami kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Karibu utamatike nami hata tamati ya simulizi hii msikilizaji, ikiwa hii ni sehemu ya tano.
Nikaamua sasa kumwamini tu Mungu hivyo. Ile hali nimehangaika nayo, vitu vikaporomoka. Mchungaji naye akasimama. Ikafika sehemu sasa, maana yake kila kitu kikawa ni kumtegemea yeye. Sina kazi, sina pa kushika, kazi niliyoizoea ndio hiyo nayo nimeiacha, na sikuwa na maarifa ya kazi yoyote ile nyingine. Kwa kila kitu kikawa ni kwake. Sasa nikaendelea tu kusimama. Kwa kweli nikajiimarisha sana katika maombi. Zikaanza kuwa zinajirudia zile picha za Yesu Kristo sasa yuko msalabani. Siku moja sasa niseme kwamba nikaletewa sasa mafunuo ya kwamba ninahitajika nimjue Mungu zaidi kama nilivyokuwa natumika sehemu ya pili. Mchungaji nilimkalisha, nikamweleza na maandiko nilipewa, nikamwonyesha na maandiko. Akasema ili andiko hata mimi kipindi naitwa nilifunuliwa ili andiko, na ndio lilinifanya nije huku. Aliponifundisha namna ya maombi nikajifunza vitu vingi, lakini kadiri ya siku tunavyoomba wale watu walikuwa wakomi kuja. Kwa sababu mimi nilipoanza kusimama kabisa sasa kupata shauku sasa ya kumtumikia huyu Mungu, nikaona kile kitu kimeanza kukata. Nakumbuka hata ninavyozungumza hivi, Sema kwamba hata Nyanguge wanao ushahidi. Siku moja nimeenda kwenye maombi kukesha peke yangu. Niliomba, kumbe kipindi naomba wachawi wenzangu wanakuja, wamekuja pale kanisani wako angani. Nakumbuka niliomba siku hiyo, tuliomba maombi, tulikuwa na mwalimu mmoja wa kanisani hapo, ni mwalimu wa shule ya msingi, vile vile tena ni mzee wa kanisa kwenye kanisa la. Isitukia tu mchawi mmoja ameanguka, na nilikuwa namfahamu na tulikuwa naye kwenye kile chama. Alikuwa ni mwanamke lakini ni ndio alikuwa mkubwa na yeye kwa wanawake. Nilisikia amedondoka, kastukia tu ameingia mle kanisani, yumo kwenye kakimini kakichawi na ngozi amejifunga ya fisi. Nakumbuka siku hiyo tuliomba sana mpaka tukampigia mchungaji simu, akaja na mke wake usiku, tulikuwa tuko wawili tu tumeenda kukesha. Yaani kuanzia siku hiyo ndio nikajua kumbe Mungu huyu niliyemwamini ana nguvu ya kushinda wachawi, ana nguvu ya kushinda waganga. Unaona? Sasa baada ya kuendelea hivyo ndio sasa mchungaji akaniambia bana, manake mchungaji wetu huwa anapenda sana kuja kujifunza mahali hapa. Akaniambia kuna kanisa lipo moja lina nguvu sana. Ilikuwa ni mwezi wa pili sasa kuelekea wa tatu. Kanisa hilo ni kanisa la Ukombozi. Kuna nabii mmoja anaitwa Nabii BG Malisa. Pale kuna nguvu ya Mungu kubwa sana. Sawa na mimi ni mtumishi wa Mungu, nina nguvu ya Mungu, lakini tunaenda tunazidiana kalama. Akanifundisha namna ya kalama. Akaniambia hebu nenda siku moja ukajaribu mahali pale. Leo tena usiende kwa kujaribu, nenda kabisa. Haya malueluo nayo yaona hutayaona tena. Maana yake sasa imefika sehemu hata kula kwangu ni shida. Hela sina. Kodi ya nyumba nadaiwa hata 100. Kiniuliza nyumba niliuza hela nikapeleka wapi sijui. Ziliyayuka hivyo hivyo. Kweli nakumbuka ilikuwa Jumapili moja nilikuja mpaka hapa Ukombozi. Ilikuwa ni Alhamisi, siku ya kufunga na kufunguliwa. Nilipofika hapa kwanza ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuja. Nikafika mahali hapa kweli nilikuwa na shida nyingi sana. Ila nilipokanyaga tu eneo la mahali hapa, yani kwanza mwili nikausikia una ubaridi kabisa. Afu nikasikia kama kitu kimeng'oka. Yani kimeng'oka kikatoka mwilini mwangu. Sijaingia hata kwenye maombi. Lakini nilipofika nikakaa kwenye kiti. Yani ile nimekaa nikatupa jicho nilikotokea, nikawaona tena wale watu. Walipokuwa wakiongea sauti, mimi niko kanisani nilikuwa nazisikia, wanasema kwa hiyo umeamua kuja kutuua kabisa. Sikuwajibu. Kweli nakumbuka siku hiyo ibada ziliendelea, baadaye nabii akatuombea, tukakanyaga na kitambaa, lakini mahubiri yaliyohubiriwa ilikuwa ni historia yote ya maisha yangu siku hiyo, na mpaka vyanzo ambavyo nimevipitia, yani mpaka maisha ya kiwango kilichokuwa kwa muda ule, yani alihubiri mambo ambayo yalilenga maisha yangu yote. Nikasema aisee, au kipindi naishi alikuwepo, au kipindi nayafanya haya alikuwepo. Yani historia yote ya maisha ikazungumziwa siku hiyo. Nakumbuka siku hiyo alitolewa na unabii. Lakini nikasema pamoja na kwamba kuna watu waliotolewa unabii, ila mimi unabii wangu umetoka kwa ajili ya neno. Alihubiri vitu vingi, akazungumza na kwamba kuna watu, manake swala la kuhama nilikuwa nimelipanga muda mrefu. Kuna watu huwa wanapewa mafunuo na Mungu ya kutolewa sehemu wapelekwe sehemu nyingine, lakini washang'ang'ana pale pale. Kwa kweli yalinigusa sana yale mahubiri, yakanifungua sana. Nilipotoka mahali pale, niliporudi Nyanguge, nakumbuka ilikuwa ni siku, ndio siku kabisa ya kusema kwamba sasa Nyanguge kukaa tena basi. Nilitoka nimechukua udongo wa upako, nakumbuka nilikuwa nimechukua na chumvi. Nilipofika nyumbani nikaushika udongo, nikatamka udongo huu kuanzia leo ni moto wa Yesu Kristo. Na izingira nyumba hii ninayokaa na moto wa Yesu Kristo. Hakuna mchawi wala ndugu yake na mchawi atakaye kanyaga mahali hapa. Na uwasha moto huu utasimama maisha yangu yote. Na kuanzia leo nipewe mafunuo mapya na elimu mpya ya maombi. Yaani nakwambia kuanzia siku hiyo ilikuwa ndio siku ya kufunguliwa sasa kwangu.
Na ilikuwa ndio siku ya historia ya kunibadilisha Mungu maisha yangu, kwa sababu maisha yalikuwa yamefikia hatua mbaya sana. Japo nimesema kwa kukatakata, lakini niseme tu kwamba nilipotoka mahali hapa ndipo niliona wokovu kabisa nimeubeba. Na tangu nitoke mahali hapa sikuwahi tena kupata shida au sikuwahi tena kusumbuliwa na wale watu. Na nilijisimamia kwa sababu nilipofika kwenye kanisa hili niliona mabadiliko makubwa sana. Kwanza maombi niliyoyakuta hapa ni ya tofauti. Na nilijikuta ninanena kwa lugha ambacho ni kitu kilikuwa sijawahi kutokea katika maisha yangu. Na nilifunguliwa pasipo kutegemea kabisa kwamba naweza na mimi nikafunguliwa. Na tangia siku hiyo huwa ninamuomba hata sasa Mungu. Huwa najifunza vitu vingi. Maana siku hiyo nilitoka nikanunua na vitabu hapa, nunua Nguvu ya Kuvunja Madhabahu za Ukoo. Nilitumia sana kile kitabu. Kimebadilisha sana historia ya maisha yangu. Na nikajikuta najifunza vitu vingi kupitia vile vitabu. Nikasema kumbe mambo tuliyokuwa tukiyafanya kule ndivyo na Mungu anavyotaka tufanye upande huu wa kwake. Manake nikajifunza na maombi. Usipoomba ukajinasua kule mahali ambako uliandikwa jina lako, manake unapowakimbia wale watu lazima na wao kuweke kwenye orodha. Sasa usipolinasua jina lako kule, bado utabaki huko kwenye matatizo yale yale. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi sana. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza, yani huwa ninaangalia dunia hii. Kuna watu wengi kweli majina yao yako Gambosh, wamepangiwa, wengine mwaka huu watakufa, wengine mwaka ujao. Kila mwaka lazima kolam, kuna majini mengi tu ambayo sijayasimulia, mengine yapo yanasababisha ajali barabarani kwa ajili ya kupeleka damu kule. Kuna uchawi, yani niseme uchawi uko mahali papana sana, yani mahali papana sana. Yale majini nayo ya kusababisha ajali si majini tu, mpaka wanadamu wamevalishwa zile roho za yale majini, wanaenda kuangusha gari. Wengine wapo wanadamu wanatumia uchawi kwenda kuangusha gari ili wapate utajiri. Hizo ni roho tu zinazotokana na uchawi. Kwa ni mtu kabisa amebeba nguvu za giza, anaenda kusimama mabarabarani na anaamua kuangusha gari. Na kuna watu wengine wanaamua kuwafilisi hata wafugaji kondoo. Yaani huwa kuna kamba ya uchawi, tunaitaga ile ni kamba ya uchawi. Ile kamba mtu anakuja anaifunga, mfano kama kwenye mwembe pale na pale. Anapofunga anatoka kule kwake amekimbia kabisa, akija kuiruka ile kamba amebadilika, amekuwa fisi. Ndivyo atakavyoenda kuiba kondoo kwa watu. Akirudi tena kuiba zile kondoo, akirudi tena anakimbia kabisa, akiiruka ile kamba amebadilika, amekuwa mtu, anaingia nyumbani kwake kulala. Kwa ile tunaita kamba ya uchawi. Na ukikuta fisi sana zime maeneo yani kondoo zinaliwa sana na fisi, huwa sio fisi wale, ni fisi watu. Kwa tabia ya fisi wa porini iko tofauti na tabia ya fisi mtu, ila kwa sababu ni fisi walishazoeleka, basi wanajulikana wale wale wa porini ndio wale wale wanaoharibu hatima ya maisha ya watu, kumbe sivyo.
Sawa. Sasa unisaidie mimi kitu kimoja. Uchawi umegawanyika katika aina ngapi? Uchawi mkubwa ni upi na umegawanyika katika makundi yapi?
Uchawi kweli huko umegawanyika, tuseme sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kuna wale mabosi wa uchawi wenyewe ambao sasa wao huwakilisha taarifa kutoka kwa hao wachawi wadogo wadogo kumfikia shetani mwenyewe. Na kama mchawi hujafikia kiwango cha kuonana na shetani mwenyewe, niseme tu kwamba unaweza ukaishi hata miaka 10 kwenye uchawi na usijue kinachoendelea. Ndio maana nikasema kwamba kadiri ya vile unavyojituma kutoa kafara, ndivyo kadiri ya vile utakavyomsogelea shetani mwenyewe. Manake waliobobea sana, ukiangalia katika familia zao utakuta makaburi yamejaa uwanja mzima. Sijui unanielewa. Yani kafara alizotoa, yani kiwanja kizima kimetapakaa makaburi, maana yake ametoa sadaka za kutosha. Ndio unakuta sasa yule yuko karibu sana na huyu shetani mwenyewe. Na uchawi huu umegawanyika, manake kuna uchawi wa majoka.
Niseme tu haya majoka ambao ni majini asili ya nyoka, ndio shetani mwenyewe sasa ndio yamebeba namba moja. Na nadhani hata wasomi wengi walipopata mafunuo waligundua hiyo siri. Maana sasa hivi nimekuwa nikisoma sana kitabu cha Ufunuo, yale majoka wameyaelezea sana. Joka lile huwa ni shetani mwenyewe sasa na malaika zake wale wako. Kuna wafuasi ambao ni wanadamu wanaomilikiwa na yale majoka, ambao kwa lugha nyingine sasa tunaweza tukasema ni uchawi wa kisomi zaidi. Ule umebeba kama sehemu ya pili. Kuna uchawi wa kisomi ambao ukimkuta msomi hata kama ni mchawi huwezi ukamgundua kwamba huyu ni mchawi. Majini yale yametengeneza uchawi kama huu tunaosema uchawi wa hawa wa Freemason, uchawi wa yani tuseme uchawi wa hawa, kuna watu wana uchawi wa majini, lakini vile vile kuna uchawi wa mizimu. Huu uchawi wa mizimu ndio umeibeba, tuseme umebeba eneo kubwa sana kwenye nchi yetu. Uchawi wa mizimu ni yale majini. Na kumbuka na huu uchawi wa kisomi ambao tunaosema kama tunazungumzia wa Freemason ni majini yale yale, lakini yako kiwango cha juu, maanake uchawi wao wameuboresha kielimu. Huu uchawi wa mizimu ni uchawi wa yale mashetani yaliyopewa kupambanua roho za makabila. Iwe ni Msukuma, lile jini litakapokuja kuilinda familia yenu ya Kisukuma na mkaendelea kulitolea sadaka, manake kila mwaka mtafanya tambiko. Tambiko ni sadaka ya kuliboresha lile jini, liendelee kuigandamiza familia au liendelee kuwatumikisha kwa yule Mungu ambao ni lile joka sasa, ambao limeshika nafasi ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo nipende tu kuzungumza kwamba uchawi ulivyogawanyika hivyo, kwamba sisi wa Afrika wengi tuna uchawi ule wa kimizimu. Ukirudi tena kwa wenzetu hao wazungu, uchawi wa wazungu ni huu wa kisomi ambao sasa leo wanauita watu Freemason. Usomi wao, yani uchawi wao wameuboresha, ila ni uchawi ule ule, ni uchawi ule ule, ila wao sasa wameubadilisha. Hawatesi watu, wanawatesa kwa namna. Manake hata watu wanaoingia kule, uwezo ukaingia kule bila kutoa sadaka. Hata watu wanaoingia huku uwezo ukaingia bila kutoa sadaka, tena damu ya mtu. Manake damu ya mwanadamu ina thamani, ina thamani mbele za Mungu na ina thamani mbele za shetani. Shetani anaililia sana damu ya mwanadamu, yaani anaililia kwa hali na mali. Na majini haya ambao ni majoka hayo ambayo sasa tunasema ndio sehemu ya kwanza yaliyobeba uchawi mkubwa, ambao sasa Lucifer mwenyewe yuko mahali pale. Yaani tuseme ule ufalme una nguvu kuliko hizi falume ndogo ndogo, na jambo likishindikana kwenye hizi falume ndogo likafika kule kule, huwa ni amri, yanaweza yakaja kupigwa majoka yote haya yaliyoko kiwango cha chini, kwa sababu yameshindwa kazi. Na ndio maana majini, kuna majini mengine huwa yanatumwa labda kuja kuua yakashindwa, huwa yakirudi kule yanaadhibiwa sana. Manake wewe uliyebebeshwa yale majini, wewe unajitambua mimi ni mtumishi wa hawa, lakini yale majini uliyoyabeba na yenyewe yanajitambua ni matumishi ya yale majoka. Kwa hiyo yakija kwako kashindwa kufanikisha, yanaweza yakakuua wewe. Yasipokuua wewe, yenyewe yanaweza kule yakafika yakauliwa. Uchawi tuseme umegawanyika kwa staili hiyo, kwamba kuna uchawi wa yale majoka ambao sasa ni Lucifer mwenyewe. Nadhani waliofunuliwa wengi wanaufahamu, na kuna uchawi wa kimizimu ambao sasa umebeba asili ya Watanzania wengi. Unakuta mtu anasema nimeangushwa masamva. Masamva ni yale mashetani sasa ambao yametumikiwa, yani yametolewa sadaka miaka mingi kwenye ile familia. Manake leo hii mimi kama sina Mungu siwezi nikaitwa Eliasi kikakosa cha kulisimamia lile jina nyuma. Lazima kuweko cha kusimamia lile jina.
Faida ya mtu ambaye anatumika kwenye uchawi na hamjui anayemtumikia, kwa maana hamjui shetani au Lucifer mwenyewe ambaye tunamuita Ibilisi, hamjui ni nini?
Niseme tu kwamba kuna watu mioyo tu ilishageuzwa, lakini niseme ile sehemu haina faida yoyote. Manake yani nilikuwa mimi sifikirii kwamba unaweza ukatumika kwa shetani ukapata faida kunyanyasa maisha ya wenzako. Manake kule tuseme tu mtu mwenye kutumika kule labda ni mtu ambaye anapenda visasi. Manake utumishi wa shetani ni wa visasi. Na mtu asiyemjua Lucifer utakuta anaingia kule kwa kisasi. Labda kuna mtu alishakorofishana naye anataka kumlipizia kwamba amfanyie kitu fulani. Ndio maana utakuta anapewa na adhabu, manake si ametaka ajiunge aingie kule. Lakini kuna wale waliojiunga toka utotoni ambao wao nyota zao zilitambulika tu walipozaliwa. Kasema hii tusipoitumia sisi itatusumbua. Kuna nyota kabisa ambazo wanazijua kwamba hii tukiiacha bila kuisuasu, yani bila kumharibia maisha yake, atakuja uharibu ufalme wetu. Ukikuta mtu ameandamwa sana na matatizo, yani walishajua kabisa chanzo kwamba huyu mtu tukimwacha manake ufalme wetu utaharibiwa. Huwa kuna siri moja mtoto anapozaliwa, ile siri joka lenyewe sasa ndio huwa linaitambua ile siri. Utakuta sasa wanaagizwa watu, wanawafika nyinyi ambao ni viongozi wa kati, bana, kuna mtoto mahali fulani amezaliwa anahitajika. Maana yake sasa muda huo huo akapotezewe maisha. Ndio maana unakuta mtu amemzaa ana siku 3 amefariki. Maana yake walichokiona juu ya yule mtoto ni kitu cha ajabu sana na kina nguvu, wakimwacha akaishi atakuja asumbue ulimwengu. Alafu kingine ambacho wanakiangalia ni ile nguvu na ile nyota ya yule mtoto aliyezaliwa. Sasa wanapoangalia vile vitu ndio wanaamua sasa kutengeneza. Lakini tukirudi kwenye kusema kwamba huyu ambaye hamjui hata shetani ila yuko kule, kuna watu wengi sana wako kule wanatumika ila hawajui hata wanachokitumikia. Hawamjui Mungu huyu wa haki na hawamjui shetani waliojiunganisha naye.
Sasa faida yao ni hipi wakati bado wanaendelea kutumika? Wao wanafaidika na kitu gani?
Tuseme wale wapo wapo tu, maana yake unakuta hana faida yoyote, na labda tu furaha yao ni kuwa wanakusanyika katika ile mikutano ya uchawi na kujijua na mimi labda niko katika miongoni mwa wachawi. Lakini sasa atakapoanza kudai na yeye ajulikane au apate cheo, ndipo sasa na yeye ataanza kuombwa sadaka. Yaani tuseme ni kama mtu anavyoandaliwa kwamba huyu tunamwandaa kuwa waziri, huku anaanza kuwa kama mwananchi wa kawaida. Baadaye kadiri ya kuizoea ile kazi, maanake mle huwezi ukaingia tu ukaingizwa kwenye kitengo maalum, lazima upitie kwanza, na unakuwa ni chambo. Sio, unajua chambo kama ushawahi kuloa samaki. Kwa hiyo wewe inapotokea tukio unatumwa. Ndio maana wengi unakuta wamechelewa maeneo kwa sababu hawana uzoefu na ile kazi, ila wanatamani watumike kwenye ile kazi. Ndio maana nikasema uchawi una sehemu kubwa sana. Kuhusu uchawi huu, kuna mahali pengine unaweza ukakuta mfano waganga. Sisi waganga tulikuwa na tabia moja kwa wakati ule, sio kwa sasa lakini. Unaona? Kwa wakati ule tulikuwa na tabia moja. Mtu anakuja kwenye matibabu, labda mwanamke uzazi ulikuwa ulishagoma. Kwa tulikuwa na mbinu za kuleta limsukule lolote likatenda naye akabeba mimba. Na ile mimba anayobeba, hata mtoto atakayezaliwa sio mtoto halisi, lazima asumbue. Maana yake ni mtoto wa tuseme ni mtoto sio wa Mungu yule, ni wa kipepo. Na kola mkubwa sana iliyopo sasa hivi na mipango mikubwa ya wachawi ilikuwa kwamba waeneze, yani hii dunia hii ienezwe, watoto wengi wazaliwe ambao hawamjui Mungu kabisa, wanaotokana na nguvu za giza. Na ukiangalia mpaka leo asilimia kubwa, tuseme makanisa ya kiroho yamesaidia sana, manake yamerudisha tena nyuma ule mkakati.
Japo yapo yanayojitahidi na yapo yanayoendelea kushushwa kiroho. Lakini mikakati ya wachawi ilikuwa kwamba kila familia imzae mtoto aliyowekewa maagano kwenye mizimu ambao ni mapepo. Kumbuka mimi huwa nasema kitu kimoja kwamba nimezungumza mara kwanza kwamba familia ikikaliwa sana na jini, lile jini likitolewa sana sadaka, tayari linakuwa linazijua tafasiri za lugha yenu yote. Kwa hiyo inakuwa ni roho ya kifamilia. Ile roho inasumbua familia. Ndio maana unakuta kama babu alizaliwa tarehe fulani, lile jini ndio limeingia, ndio siku hiyo hiyo jini linatolewa sadaka. Mwingine unakuta anazaliwa hiyo hiyo siku, na ndio jini tena hilo hilo linataka litolewe sadaka siku hiyo hiyo. Unaona? Kwa hiyo yani yanaendana jinsi mlivyoyaanzilisha na jinsi uchawi ulivyoendelea kutendeka. Na cha ajabu sana niseme kwamba Tanzania tulijikuta tumeamini sana uchawi na uganga. Tukajikuta huyu Mungu ambaye leo tunayemhubiri tulikuwa hatumjui sana. Ukiangalia hata familia nyingi mpaka leo utakuta watu ukimwambia habari za Mungu huyu ambaye ni Yesu Kristo hawazijui. Tena wanakuambia hiyo dini imeletwa na wamisionari. Ni kwa sababu zile roho walizokuwa wakizitolea sadaka. Tumekuta mababu zetu wanatambikia miungu, mvua wanaita kwa njia ya miungu, yani kila kitu wanakiita kwa njia ya miungu. Wanakuambia mnakuwa mnaambiwa mmeleta mambo yenu ya kisasa na mvua zimekataa. Na kweli unaweza ukaangalia ukalinganisha ukasema ni kweli, lakini wakati si kweli. Kwa hiyo unakuta tu ni ile nguvu ya yule adui, kwa sababu alishateka ardhi muda mrefu.
Tulizungumza habari ya watoto kuchukuliwa, kwamba kuna mimba pengine zinaporomoshwa au watoto wanachukuliwa. Labda hilo tunaomba uliongelee kwa kina sasa, jinsi watoto wanavyochukuliwa, kama ni mimba kuporomoshwa, ni njia zipi zinatumika? Njia hizo zinatumikaje kuporomosha mimba au kuiba watoto hospitali, na lengo la kuiba wale watoto hasa ni nini? Wana kazi gani katika huu ulimwengu wa kichawi? Sasa
Nimezungumza kwamba wachawi wana mbinu nyingi, na huwa kuna watu maalum ambao wanaandaliwa. Watu wale huwa kazi yao tuseme wanaweza yani wananunuliwa mabinti. Unakuta wale mabinti yani katika ulimwengu wa kimwili kabisa wa kibinadamu naona ni watu wa kawaida tu, na wanaingia hospitalini mle, lakini wanakuwa na mambo yao waliobeba. Unaona, wanakuwa na nguvu ya uchawi ambao wanajua kabisa kwamba huwa kuna kitu ambacho wanapewa kule Gamboshi, ambao sasa ndio mahali ambapo wanakusanyika wachawi. Wanaambiwa hospitali fulani, nendeni hospitali fulani, mtamkuta mtoto tumemfunga kitu fulani. Yaani wanatoka hao wachawi wakubwa, wao wakishafika mle hospitalini wana alama wanazoziweka kwa yule mtoto waliomuona sasa, ambao taarifa wamezipokea kutoka kwa wakuu kwamba kuna mtoto anazaliwa, lakini huyu atatupa shida katika dunia hii akikua. Kwa wanachokifanya, wanaamua sasa hawa waliopewa taarifa wanakuwa wana watu ambao wanawatuma. Sio kwamba watakuja katika ulimwengu wa kimwili, wanakuja kwenye kimazingara ambao kichawi, wanaingia mpaka hospitalini, hata mkipishana nao hamwezi mkawaona. Wakishakuta ile alama, wale watoto wanakuwa wamewekewa alama, wanachukuliwa, wanachukuliwa, wanachukuliwa. Wakishamaliza kuchukuliwa wale watoto, cha kwanza wanapofika kule Gamboshi, cha kwanza huwa niseme tu kwamba ukifika Gamboshi kuna mambo ya ajabu sana. Na ile miili sasa inayobaki, yale majivu majivu yale, kwa kuna masalia, wanachanganya sasa na madawa. Sasa zile dawa, yale majivu yanagawiwa kila kabila, wanajua namna ya kuchanganya kutengeneza uchawi wao. Mfano, Inaweza nikaongelea kabila la Wasukuma, wanayatumia sana yale majivu. Kuna Wasukuma wanaosema kwamba kuna dawa moja wanaiita stachamu, yaani maana yake ile dawa kwenda mahali kokote hauzuiliwi na mtu yoyote. Unaweza ukawa umebeba hata chochote kile cha ajabu ajabu, ukawapita hata maaskari wako hapa na wasisimamishe gari yao, kwa sababu ile nguvu ya ule uchawi. Sijui umenielewa. Kuna wengine, mfano naweza nikazungumzia kabila la Waha, watu wa Kigoma kule, yale majivu na wao ukikuta asili yao wanatengeneza dawa inaitwa, kwa lugha nyingine wanaita kishinda uchawi, lakini kwa lugha iliyozoeleka kule kuna dawa wanaita mwavi, wanaiamini sana na ina nguvu sana. Muha ukimkuta anajivuna, anasema mimi uniwezi. Kwa hiyo kuna hiyo dawa wanayoitumia, na kuna dawa nyingine wanaita kazi la kuzimu, manake imetokana na nini? Na ule uchawi wa kuzimu, kazi la kuzimu. Kwa hiyo unakuta ile dawa wana wao wanaiamini kwa sababu ni nguvu. Toto na yale majivu wanaochukuliwa hospitalini, wengine wananyofolewa mimba. Sio kwamba yani yale majini yanatumwa yamwingia mtu yanaamua kumzalisha kwa nguvu, sio uharibifu tu wa mimba wa hivi hivi, manake yanaamua kumnyofoa mtoto kutoka tumboni ili kile watakachokibeba wao pale wapeleke. Kwa uchawi ndio maana nikasema kwamba kuna uchawi aina nyingi, uchawi aina tatu kuu. Hawa nao wanaotumwa kwenda kuchukua wale watoto wanakuwa ni wale wachawi, yani yuko kibinadamu na yuko kishetani shetani. Maanake amevikwa nguvu ile ya kubadilika, anakuwa mtu tofauti na anarudi tena kwenye hali yake. Na unaweza ukakutana naye hata njiani, una mimba, akakupiga tu hivi, tayari hapo ameshamaliza kitu. Yani ile kukugusa tu tayari ameshaondoka na kila alichoagizwa. Kwa hiyo faida ya wale watoto kule kuzimu, faida yao ni kwa ajili sasa ya kuimarisha uchawi kila kabila. Hao wanaita kazi la kuzimu, manake ni dawa inayotokana na ushirikina wa hali ya juu. Yaani kuna majina mengi sana ya madawa.
Kinachotofautisha uchawi wa Watanzania na wa Nigeria ni kitu gani kinachofanya kwamba Watanzania wanakuwa nafasi ya pili, wa Nigeria wanakuwa nafasi ya kwanza?
Unajua maarifa ya uchawi yanazidiana. Tuseme mchawi aliyoko Tanzania, yaani yeye elimu yake ni ya uchawi tu. Mchawi aliyoko Nigeria, kwanza elimu anayo, pili anaongeza elimu ya kichawi. Kwa hiyo wanakuwa na maarifa makubwa kumzidi huyu aliye na elimu moja alafu hana maarifa ya kuiendeleza ile elimu yake. Manake mtu tuseme tu kwamba hata mtu anayefanya kazi amesoma na ambaye anafanya kazi hajasoma, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa na uchawi ni hivyo hivyo. Wale uchawi wao wanautumia, lakini wanautumia kwa maarifa ya kielimu zaidi. Hawa uchawi wao wanautumia kwa kisasi. Hasa hasa hawa uchawi wao wanautumia kuharibu maisha ya watu, kuua. Lakini wale kwa sababu elimu inawasaidia, wengine wanatumia uchawi wao kujiboresha tu maisha, ila wanakuwa wanamtumikia shetani yule yule, lakini wanaboresha maisha yao. Ila huyu wa huku anatumia uchawi wivu wa kuharibu maisha ya wenzao na kuua watu ovyo ovyo. Ndio tofauti zinakuwa hapo.
Ndipo sasa tunafikia tamati ya sehemu ya 5 ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha, simulizi yenye kusisimua, matukio ya ajabu ya kutisha na mengi uliyoyasikia kupitia simulizi hii yalifanywa na Bwana Elias. Inaweza isiwe ni rahisi sana kuamini hasa matendo haya, lakini ni vema utambue kuwa nguvu za giza zipo na zinafanya kazi katika kiwango cha juu mno, kama alivyoeleza Bwana Elias Andrea Mshabaha katika simulizi yake. Asante kwa kuwa nami katika mwendelezo wa simulizi hii, na leo ikiwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yake. Tukutane tena wakati mwingine msikilizaji. Wakati ujao sasa Bwana Elias Andrea Mshabaha anatuahidi kutusimulia aina mbalimbali za ndagu, namna ya utoaji wa ndagu, kwa nini utoaji wa ndagu unatumika sana katika ulimwengu wa giza, utoaji wa kafara na mambo mengine mengi. Ni katika sehemu itakayofuata, sehemu ya 6 ya simulizi yake.
Usisite kuwasiliana nami msikilizaji, ikiwa una simulizi ama hitaji lingine lolote. Utawasiliana nami kupitia nambari yangu ya simu ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Kadhalika katika mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Tukutane wakati mwingine katika sehemu inayofuata.